Young Oprah Winfrey scholars here today has moved me deeply. I am so proud of you. I'm proud of everybody in attendance at this school who is seeking to know more clearly who you are, the value you hold, and how you will share that value with the rest of the world. I was really surprised to learn that it's been 30 years since I made that $12 million donation to Morehouse. And so today, I would like to add $13 million to that.
Mambo vipi? Leo nimekuletea Oprah Winfrey. Kwa mara ya kwanza namwongelea mwanamke, na huyu mwanamke ni mwanamke tajiri zaidi mweusi duniani. Na jina lake kamili sio Oprah lakini ni Orpah. Kwa nini tunamuita Oprah? Ni kwa sababu watu walikuwa wanakosea sana jina lake, akaamua bwana nitajiita Oprah. Oprah amezaliwa nchini Marekani na alipitia shida nyingi sana ikiwemo kupoteza mtoto na pia alibakwa. Lakini hivi vitu havikumkatisha tamaa. Oprah alikuwa anajua kwamba yeye ana kusudi ya kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo hakuwahi kukata tamaa. Oprah alipokuwa na miaka 17 alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya uandishi wa habari akiwa mwandishi wa habari, na alifanya hii kazi sio kwa sababu anaipenda lakini kwa sababu inalipa. Baada ya muda fulani hivi kampuni ikamshusha cheo ikamweka kwenye kutangaza kipindi cha kawaida cha maswali na majibu. Tangu mara ya kwanza naambiwa alivyotangaza kile kipindi yeye alikipenda sana. Na kwa sababu alikipenda alikifanya, na kile kipindi kikawa kimefanikiwa sana, kikawa maarufu. Lakini Oprah kuishia hapo, kwa sababu Oprah alikuwa anaona kwamba malengo yake kupitia kile kipindi ni kusaidia watu kwa kuongea nao, kuwauliza maswali na kuwapa matumaini. Kwa hiyo alianzisha kipindi chake cha Oprah Winfrey Show ambacho alikuwa anasaidia watu sio kifedha tu, lakini kwa kukaa nao, kuongea nao, na kilifanya kipindi chake na yeye kupata tuzo nyingi sana nchini Marekani na dunia nzima. Cha msingi sana ambacho kilimsaidia Oprah ni kwamba alipenda anachofanya. Cha kwanza, alifanya kazi yake kwa malengo ya kusaidia watu na alijua madhumuni yake. Nimesoma pia kwenye kitabu kwamba ukijua malengo yako na kama malengo yako ni kusaidia watu, utauza au utafanya kazi yako kirahisi sana ikafanikiwa. Kwa sababu fikiria hata wewe, kitu ambacho unataka ni kununua kitu au kupata huduma ambayo itakusaidia wewe. Kwa hiyo kama wewe pia ukifanya kitu hicho hicho kuwauzia watu kwa malengo ya kuwasaidia, utafanikiwa sana. Hii kitabu kinaitwa Kuuza kwa Malengo, Selling with a Noble Purpose. Kwa hiyo walikuwa wanasema kwamba kuna airline moja ya Marekani inaitwa Southwest Airline, kampuni ya ndege ambayo iliweka malengo kusaidia watu kupata huduma rahisi ya kusafiri angani. Lakini baada ya muda fulani kampuni zingine za ndege zilipandisha bei ya mzigo. Lakini wao hawakukataa, walikataa kupandisha bei ya mzigo kwa sababu malengo yao yalikuwa ni kusaidia watu kusafiri kirahisi na kwa bei nafuu. Kwa wakipandisha bei inakuwa wasaidii watu. Kwa sababu ya kitendo hicho, kampuni yao ilipata wateja wengi sana na waliuza zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani. Kitu kingine ambacho kitabu hiki kimesema ni kwamba jifunze pale ambapo ulifanya vizuri, ulifanyaje. Na ukishatoka hapo jifunze pia kwa mtu ambaye anafanya kitu kama unachofanya wewe lakini anakifanya vizuri zaidi. Ujifunze kutoka kwake. Hii kitakusaidia wewe kufanikiwa sana. Kitu kingine, jiulize kwamba kama wewe unauza kitu, unauza kwa malengo gani? Kwa mfano kama ni chakula, je, malengo yako ni kusaidia watu kupata afya bora au bora afya? Kama unatoa huduma, je, huduma yako unatoa kusaidia watu au angalau unasaidia watu ambao wanakuzunguka, wafanyakazi wako, wafanyakazi wenzako? Hicho ni kitu cha muhimu sana kufikiria. Kabla hujaondoka pia, naomba uache comment chini uniambie kwamba una malengo gani ya kusaidia watu. Asante.